Tunaendelea na ushawishi vile vile kwa serikali. Sisi tumekuwa tunafanya mikutano mbalimbali na diaspora. Miezi miwili iliyopita tulikuwa Uingereza. Demand ni kubwa sana kwa Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi. Lakini wako Watanzania ambao kwa bahati mbaya au mazingira yaliwafanya waweze kukana uraia wao, wachukue uraia wa nchi nyingine. Wanahitaji kununua nyumba aidha kwa ajili ya matumizi yao, lakini vile vile kwa ajili ya wazazi wao. Lakini sasa anataka aweke jina lake, kwa sababu akinunua kwa ajili ya mzazi wake akatangulia mbele ya haki, ile nyumba anaweza akachukua ndugu zake wakaiuza, yeye yuko zake Ulaya huko hana chake. Kwa anataka walau aweze kuwa na ownership, lakini itatumiwa na ndugu zake ambao wako Tanzania. Sheria sasa hivi haiwaruhusu kununua hizo nyumba kwa sababu sio wa Tanzania. Sheria ya ardhi sasa hivi umiliki wa ardhi ni kwa Mtanzania. Kwa tunaongea na serikali iweze kufungua hiyo window sasa kwa hawa diaspora waweze kununua nyumba Tanzania. Wakinunua hizi nyumba hawaondoki nazo kwenda nazo Uingereza. Wataleta hizo pesa za kigeni Tanzania, watanunua, na baada ya hapo watakuwa wanazilipia kodi. Watakuwa wamesaidia kupunguza tatizo la makazi Tanzania. Hawaondoki na nyumba kama ambavyo wale ambao wanachimba dhahabu inabidi waende wakaziuze nje, sio? Nyumba haibebi mfukoni kwenda kuiuza nje, inabaki hapa. Kwa tuna hofu ya bure.
NHC tunajenga taifa letu.